Nimekuwa nikiongea naye kwenye simu mara nyingi na nimekuwa pia hata usiku Diva mara nyingi na sio sana, ila naongea naye muda
Za usiku. Mnaongea usiku sana eh?
Wanaongea nini?
wote.
Usiku sana.
Na huwa akiwa kwenye kipindi huwa ananipigia simu, nadhani huwa unasikia tunaendaga live na nini, tunafanya conversation za mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Huyu kielele huyu.
Kwa hiyo Diva alikuja na proposal yake ambayo hiyo proposal nadhani mimi hakuniambia kwanza, aliiweka wazi
Ya kumzalia.
Waandishi wa habari wa Mbeya.
na baadaye akaniambia. Mimi nilikuwa nafikiri anatania, lakini baadaye nimeanza kuona kwamba yuko serious. Alichokisema kama umemsikia vizuri, hajaongelea mambo ya mapenzi. Amesema yeye kuna vigezo anavitaka kwa mtoto wake, anaviona kwangu, kwa hiyo anaomba tufanye kitu. Kuna kitu kimoja wanaita IVF nadhani, IVF unapandikiza.
Yeah. Replant.
Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama nadhani Dar es Salaam tunao sasa kuna kitu wanaita sperm bank, yani kwamba unaenda unaweka mbegu zako pale, kwa hiyo anaweza akaja mtu yoyote akapewa mbegu zako.
Yeah.
Kwa hiyo yeye na amesema hataki kukutana na mimi kimwili, anataka mimi nifanye kudonate kwamba mbegu hizi hapa. Yeye sasa atasema nataka kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu, atajua yeye.
Usipeleke.
Kwa hiyo hiyo ni proposal yake.
Na wewe uko tayari kutoa mbegu zako? Hilo swali.
Sasa kwa sababu yeye ameshajibu, ameshasema na ndo ameanzisha, na mimi niko kwenye mchakato wa kufikiria, kwa hiyo na mimi nitajibu.
Okay.
Lakini unajua process ya kutoa mbegu eh?
Nitajibu kwamba nitamjibu, sasa mimi nitamjibu yeye mwenyewe. Yeah.
Sio public.
Lakini yeye anazungumza public.
Kwa sababu na nikiwa Dar es Salaam nadhani na ameniambia tuonane.
Unakaa naye usiku.
Oya, huyu mnafiki huyu.
Ah, kweli mnaonana usiku.
Eti usiku hapana.
Ah, mnaonanaga usiku, hamuonanagi mchana.
Tutakuita utamoderate kikao, tutakuita.
Lakini Fred unamfikiria fikiria lakini si ndio?
Haujawahi kuonana naye mchana.
Bwana.
Kwenye hili ambalo pia yeye amelizungumza.
Kuna rais wetu mmoja aliwahi kusema tuzaliane, tuwe wengi zaidi. Nadhani tunaendelea kuyaishi maneno ya baadhi ya marais wetu ambao walishapita.
Mstiri utapata baraka, mstiri.
Kwa hiyo mimi nadhani
Huyu nani anaongea?
ni jambo jema. Ni jambo jema.
Jamani. Yule anaipenda kazi kweli tajiri.
Sasa ulikuwa una maiki.
Oya, mike iko wapi wewe? Wewe.
Mwambie tu.
Mwambie acha kelele.
Halo, halo, acha kelele wewe, acha kelele. Wewe uliokuwa juu. Wewe tunafanya interview wewe kichogo. Wewe naye vipi? Tulia, tuko kwenye interview kichogo kirefu.
Kwa hiyo issue ya Madam Diva ni kwamba ile ni proposal yake, ni maoni yake, yuko free kusema anachokitaka. Kwa hiyo na mimi nitamwambia, nitamjibu ambacho anataka soon, kwa sababu sikuwepo, nadhani najua nimerudi juzi kwa ajili ya kuja kufungua duka, nilikuwa China. So kwa sababu mimi nina mpenzi, kwa hiyo nina mpenzi.
Una mpenzi. Sio Diva tena.
Nina mpenzi wa siku zote. Na Diva amesema, ndio maana nimemwambia Diva hamjamuelewa, ameinsist yeye hataki mapenzi.
Mpenzi wako ameichukuliaje baada ya kuona Diva?
Wewe huyu ana mpenzi amtoe wapi?
Amesema ana mpenzi.
Hana mpenzi. Tajiri, acha kuongea uongo bwana, acha kuongea uongo. Mimi sipendi.
Wewe mpenzi wangu mjui.
Huna mpenzi.
Wewe mjui mpenzi wangu tena wewe.
Mlishaachana, mlishaachana. Mlishaachana.
Nani Hamisa au?
Haya.
The door is open.
Na ameingia studio mpaka amerekodi nyimbo, amechonga mpaka kidani kimeandikwa F Fred
Nyimbo kwa ajili ya
Vunja bei.
Vunja Bei.
ndugu yangu, umempa nini mtoto wa watu? Wakinga jamani, kweli wachawi.
Kumbe safari ya juzi China ulikuwa naye.
Na anasema amekusave kwamba hawezi kupumua kwenye simu yake.
Hapana. Kweli?
Yes.
Hapana.
Tajiri, acha kuroga mtoto wa watu.
Jamani, tuishie hapo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.